Nyayo by the ilijaa jam packed. First home game in over 2 years. What do you think that means for us going forward? Hizi kucheza home games actually on home soil.
Yeah, inaonyesha the hunger ile fans walikuwa nayo na Harambee Stars na Kenyan football. Also it shows the level of hyping and the organization. Hizo ni vitu zimekuwa zina miss even when Yeah.
Organization ilikuwa tricky.
In terms of mobilization ya fans.
Kumobilize wali mobilize.
Yes, mobilization ya fans was super kwa sababu online campaign ilikuwa all over the place, people were rallied. I mean, niliona watu kutoka Mombasa wamepanda SGR wamekuja Nairobi kuwatch game. That shows you kuna watu wametoka Kisumu kuwatch game. That shows you the kind of mobilization ilifanywa kuhype the game. Now organization around the stadium was not good. Hizo ni lessons to take from this game for FKF. But in terms of hyping, ni kitu hatujaona for a long time. Even in the league nataka kuona vitu kama hizi. So FKF Premier League wanafaa kulearn from this game in terms of hyping the game. But now in terms of organizing, making sure that everything goes seamlessly, fans kuingia kwa stadium, kubehave vizuri na kutoka hapo, we still have question marks.
Yeah, and I read somewhere allegedly that there are officials who are hoarding ticket allegedly.
Well, it doesn't mean well, but hoarding tickets ni behavior iko, I would say, all over the world. Even during World Cup, you've seen black market wakiuza a lot of tickets. But it's not good behavior because kulikuwa na a lot of interest kwa hii game. Kuna watu wengi walitaka kuja game, walikosa tickets. So why is somebody trying to profit from a national treasure like Harambee Stars? I mean, kama ticket ni 1000 VIP ikwe 1000, isikuwe 3000. Kama ticket ni 300 for terraces ikuwe 300, isikuwe 500 or 600. Hizo ni vitu we need to cut off. And sadly, from the allegations, wanasema some officials within the federation walikuwa involved. I cannot ascertain this, but if that is true, then it's a bad picture because this is a new federation wameingia to December, and we need to see a lot of positive vibe from them, especially vile wameanza na Harambee Stars with a new coach, with a new playing style, with the positivity in the team, so they can't water it down so early na vitu ndogo ndogo kama hizi.
New federation bana. Harambee Stars jana wameguza dimba pale hivyo Nyayo na Gabon, akina Abame, Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang akafunga bao mbili, 2-1. Olunga akafunga hiyo ingine. Sasa hii nini imetuacha position gani? World Cup hopes imeenda ama hii kitu imeenda ama bado tunawezana?
Hii imeenda. World Cup imeenda. Lakini kitambo ilikuwanga ni Harambee stress, saa hii si Harambee stress anymore.
Ati Harambee stress.
Kwa sababu they've been impressive since the last two games. Ukiangalia game ya jana, I feel for the first time in a long time, I feel like niko happy despite ku lose game kwa sababu we played better. If you ask me on the balance of play, tulikuwa the better team, but defensive mistakes na not taking our chances ndio kitu ilitulet down. So because of that, our chances za World Cup zimeenda kwa sababu ukiangalia tuko 6 points from 6 games. Na Gabon wako 15 points, Ivory Coast wanaweza enda to 16 with 4 games to go. The maximum tunaweza pata ni 18 points, na you want to assume at Ivory Coast watashindwa game zao nne zote is impossible. So World Cup ishaenda, but we still have something to look forward to kwa hii team.
Sure. Like tunaweza shinda game zetu zote nne na bado tusiqualify. Juu sahii our fate is dependent on results elsewhere. But
Yeah, hata calculator saa hii ni ngumu ukitoa kwa sababu.
hatuwezi toa calculator.